Oye! Sasa kwenye miaka 5 inayokuja, miaka 5 inayokuja, serikali ya CCM imepanga kufanya nini? Na hii nitasema kwa ufupi sana. La kwanza, tumesema ndani ya miaka 5 inayokuja kwenye eneo la afya tunaenda kwanza kuboresha hospitali yetu ya wilaya. Tunaiongezea, tunaimarisha miundombinu yake kwa maana ya majengo, tunaongeza huduma zinazotolewa pale, lakini pia tunaongeza vifaa tiba ili tiba ambazo hazikuwa hazipatikani kirahisi sasa zipatikane. Tunaongeza madaktari bingwa na wabobezi ili tiba ambazo mnaenda kuzipata sehemu nyingine zipatikane kwenye hospitali ya wilaya. Lakini vile vile ndani ya miaka 5 inayokuja tunakwenda kujenga vituo vipya vya afya 5 ili kusogeza huduma ya afya karibu na wananchi wetu. Lakini vile vile ndani ya miaka 5 tunakwenda kujenga kuongeza zahanati mpya 8 na tunakwenda kujenga nyumba za watumishi wa afya mpya 12. Kwenye eneo la elimu, katika miaka 5 inayokuja, mpango wa elimu ya bure kwa wananchi wetu kuanzia chekechea mpaka kidato cha 6 unakwenda kuimarishwa zaidi. Lakini vile vile tunaenda kuongeza shule mpya za msingi, shule mpya za sekondari, mabweni, maabara na majengo ya tehama. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini vile vile kwenye kilimo chetu tunakwenda kuimarisha kilimo, kukamilisha miradi ya umwagiliaji. Mradi wa umwagiliaji unaendelea kwenda kukamilishwa. Miradi hii iko Iramba Mashariki kwenye thamani ya zaidi ya bilioni 34. Bilioni inakwenda kukamilishwa. Lakini vile vile tunakwenda kuimarisha diplomasia ya uchumi wetu ili kuhakikisha kwamba masoko yanaendelea kupatikana kwa ajili ya bidhaa zetu na hasa mbaazi na dengu ambazo soko lake kubwa ni India, lakini bila mahusiano mazuri ya kidiplomasia hatuwezi kujihakikishia masoko hayo. Lakini vile vile kwa Iramba tunakwenda kuanzisha vituo vya kukodisha zana za kilimo kwa bei nafuu. Lakini vile vile tunakwenda kujenga maghala ya kuhifadhi chakula chetu ili kuhakikisha kwamba hakuna chakula kinachopotea. Lakini vile vile tunakwenda kuimarisha shughuli za ukulima wa kisasa kwa kutumia vizuri maafisa wetu wa ugani. Lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi imeweka msisitizo wa kipekee katika eneo la ruzuku ya mbolea, mbegu na madawa. Tumesema ruzuku itaongezwa na itaendelea kutolewa kwa wakulima wetu. Lakini kwenye eneo la mifugo, tumesema tutaendelea na ujenzi wa majosho mapya, tutaendelea kujenga malambo ya kuhifadhi maji, huduma za ufugaji wa kitaalamu pamoja na machinjio ya kisasa. Hapo vipi?